Of course kwa kweli bado ni moja kati ya mechi ambayo imeonekana kuwa kuna vitu ambavyo Simba walitakiwa kuanza kufanya, lakini ingawa vilifanyika dakika za mwisho baada ya mabadiliko kufanyika, baada ya kuingia John Raphael Bocco, alipoingia Mhilu, unaona kabisa kuna vitu vilikuwa vimeongezeka kwa maana ya spidi, kwa sababu kama ni eneo la umiliki wa mpira hapana shaka Simba hata katika mechi ambazo za ligi wamekuwa wanamiliki mpira, lakini kwenye kutoka pale katikati ya uwanja kwenda kwenye final third ndio maeneo ambayo yalikuwa changamoto, kwa sababu bado hakukuwa na ile decision ya kutake risk. Leo tu ukiangalia, yani katikati ya uwanja, sio katikati ya uwanja sema, wameshavuka nusu ya uwanja, lakini zinapigwa back pass, sio mara moja, sio mara mbili, sio mara tatu, sio mara nne, sio mara tano, yani back pass zilikuwa nyingi sana. Sasa ni miongoni mwa vitu ambavyo yani unajua kwenye football, kwenye attacking huwa kuna kiwango cha kutake risk. Kwenye defense kuanzia ukigawa uwanja katika sehemu nne, kwenye safu ya ulinzi huruhusiwi kuriski kwa 100%, lakini kadri unavyozidi kusogea katikati ya uwanja unaweza kuriski hata kwa asilimia labda 25 mpaka 30, lakini ukifika mbele kwenye final third unatakiwa uriski. Kwa hiyo hata kama kuna beki mmoja, ni beki watatu, wewe mshambuliaji mmoja, unaruhusiwa kutake riski, kwa sababu pale hata kama ukiharibu, dhamira yako ni njema, na ukiharibu pale mpira madhara huwa hayapo moja kwa moja kwenye goli lako, kitu ambacho huwa kinapelekea washambuliaji wenye ubunifu kuweza kufanikiwa. Ndio sababu unaona of course ndio kwa mtu kama Sakho ni mtu ambaye of course movement zake huwa zinakuwa na zina madhara makubwa sana kwenye safu ya ulinzi kutokana na movement yake, au mtu kama hadi kuna wakati tumekaa pale uwanjani watu wanamkumbuka Morrison kwamba zinapigwa pasi nyingi, lakini bado mtu anaye take risk, risk taker hakuna. Lakini unaona baada ya mabadiliko kufanyika, John Raphael Bocco ameingia Mhilu, uliona kabisa kwamba kuna kitu kimeongezeka kwa maana ya speed katika ile final third. Uliona kabisa speed ambayo ilikuwa inawapelekea watu kufanya makosa, penalty ni kwa sababu ya speed, la hata goli ambayo alipiga alomalizia nani Banda ni kwa sababu ya ku acceleration speed. Ni miongoni mwa vitu ambavyo vilionekana kabisa kwamba mwalimu alikuwa akaona mapungufu kwa mabadiliko ambayo aliyofanya na maelekezo aliyowapa wachezaji walioingia, walikwenda kutekeleza kile ambacho mwalimu aliwaelekeza. Kwa hiyo kwa namna fulani imeonekana kuna kitu ambacho mwalimu alikiona na ameweza kukifanyia kazi, na ndio sababu kimeweza kuzaa hayo magoli 3-1 katika mechi ya kwanza ya hatua hii ya makundi.
Kama ungekuwa mwalimu wa Simba, kitu gani hasa ungekifanyia marekebisho kwa haraka haraka?
Of course ni sehemu ambayo kwenye final third, kwa sababu kwenye safu ya ulinzi ni safu ya kiungo wala hakuna shida, lakini kuanzia katikati ya uwanja kwenda mbele kwenye final third, kwenye kutengeneza nafasi na kumalizia, ndio eneo ambalo bado linaonekana bado hali ya yani, kwanza kuna masuala ya saikolojia, wachezaji utulivu, kwa sababu kuna nafasi sio mara moja sio mara mbili. Kwa mfano kuna pasi ilipigwa ile pasi mpenyezo ambayo Meddie Kagere kama angeweza tu kuslide alikuwa anaweza kuweka ule mpira nyavuni, au kipindi cha kwanza kuna moja alikuwa ni Peter Banda, ule mpira alikuwa ameshafanya kazi yake kamaliza, lakini walikuwa wako kwenye V ambao Meddie Kagere angeweza tu kupiga pasi, Meddie Kagere angeweza kumalizia, lakini unakuta ana take decision ambayo haikuwa sahihi, akaenda kukevu mpira ule ukaenda juu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kuna kutokuwepo kwa utulivu katika eneo la kumalizia, kitu ambacho kinahitaji maandalizi ya kisaikolojia lakini pia na training ambayo huwa inaendana na eneo hilo la kumalizia. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo mwalimu anatakiwa ifanyie kazi, lakini kuna kitu kingine ambacho Shomari Kapombe ameonesha, yani maana ya ukongwe ni nini? Yani haiwezekani mchezaji mkongwe na mchezaji mwingine labda kijana mkawa mko sawa sawa. Uliona wakati penalty imetokea, wachezaji wote walikuwa wameondoka katika eneo lile la penalty kutokana na rekodi za penalty, lakini uliona Shomari Kapombe kaenda kuchukua ile penalty, mpira ule kaenda kauweka pale, na principles za upigaji wa penalty, inapigwa filimbi, sio lazima uende. Unaona kabisa kwamba ka relax, kwa sababu unapo relax sekunde 2, 3, 4, 5 at your comfortable time. Unajua ikipigwa filimbi sio unapiga tu unaenda. Ikipigwa filimbi una relax. Kule ku relax kwako huwa kunampa temper goalkeeper. Huyu vipi? Kwa hiyo una relax hata sekunde. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Shomari kuna kitu ambacho anakijua. Kwa hiyo ule utulivu aliokuwa nao na anakwenda kufunga penalty ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonyesha kwamba ukongwe una thamani, kitu ambacho amethibitisha Shomari Kapombe.
Mayai, Simba walikuwa wanafunga magoli mengi sana katika mechi zao zilizopita, alafu baadaye ikaja kuwa ukame wa magoli. Wachezaji ni wale wale, lakini hii inasababishwa na nini?
Yani kikubwa ndo hapo katika eneo la mchezaji, kwenye performance ya mchezaji kuna maeneo manne ambayo huwa ndio yanamfanya mchezaji perform. Kwanza ni utimamu wa mwili. Ukishakuwa na utimamu wa mwili, kuna masuala of course technical ability, technicality ambayo wewe unaweza kureceive mpira, kupiga pasi, kudribble, kufanya nini. Alafu kuna tactics, mbinu ambazo mwalimu tayari atakupangia. Lakini saikolojia, unaweza ukawa na utimamu wa mwili na technically, tactically uko 100%, lakini kisaikolojia kama uko chini ya 50%, Kipaji chako na uwezo wako wote hauwezi kuonekana. Kwa hiyo ukiangalia wafungaji ni wale wale. John Raphael Bocco ndio aliongoza kwa magoli msimu uliopita. Akina Meddie Kagere, akina Chris Mugalu ndio walikuwa wanafunga magoli msimu uliopita, lakini unaona kwa sababu bora angekuwa labda hawapo, lakini ni wale wale ambao msimu uliopita. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa ni swala la kisaikolojia la kuwarejesha kiakili, warejee kama vile walivyokuwa katika msimu uliopita. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa wenzetu huwa kunakuwa na wataalamu kabisa wa saikolojia kwa ajili ya kuwarejesha wachezaji katika hali iliyokuwa waliokuwa nayo kipindi kile. Kwa hiyo ni vitu ambavyo of course vinaendelea kufanyiwa kazi, lakini kadiri mechi zinavyozidi kuchezwa inategemea na program za makocha zinaendaje katika kuwarejesha wachezaji hao ili kurejea katika viwango na utimamu wa mwili waliokuwa nao na utimamu wa akili waliokuwa nao msimu uliopita.
Ukipewa nafasi ya kuchagua man of the match kwenye mchezo wa leo, nani
John Raphael Bocco.
amecheza dakika chache, kwa nini?
Dakika chache, mchezaji bora sio lazima acheze dakika 90. Mchezaji bora anaweza akacheza. Mohamed Abubakar no, alikuwa ni sio Kibadeni, nafikiri ni Kibadeni. Alishawahi kuchaguliwa no, kuna mchezaji Tanzania ambaye alichaguliwa wakati ule wa AFCON ya mwaka 1980, aliingia, alichaguliwa kwenye kikosi bora cha Afrika, alicheza dakika 15 tu. Mrisho Alfa Ngasa alisajiliwa hapa na Yanga, alicheza dakika 20 tu, alionekana kwenye mechi ya Kagera na Simba hapa. Dakika 20 tu alicheza. Kwa hiyo man of the match sio lazima ucheze dakika 90. Ukiingia kama impact yako imeonekana. Kikubwa sio output, ni impact. Impact ni beyond output. Kwa hiyo impact yako ikionekana, maana yake ni kwamba wewe umechangia zaidi ya kile ambacho mtu alichocheza kwa dakika 90.
Ukizungumzia penalti ambayo umepata Simba, inaonekana umepata goli la pili na kupush kupata goli la tatu. Au wengine wanasema inawezekana ikawa ina shida, wengine wanasema
Of course ukiangalia pale, kwa sababu mpira ulikuwa goalkeeper alikuwa yuko nyuma, la mpira alikuwa nao yule striker ambaye alikuwa yeye ndio anaonekana, yani anaumiliki kwa sababu huko mbele yake, kwa hiyo yeye anaumiliki. Kwa hiyo any push, any kumsukuma, any disruption, maana yake ni kwamba umemfanyia foul, kwa sababu katika mujibu wa sheria yani nenda kakabe, lakini ukabaji wako hautakiwi kuwa na madhara kwa hiyo unamkaba. Kwa hiyo ni kitu ambacho wala hakikuwa na shida.